Makene Selekwa anasema ninawapata vizuri sana, nipo Musoma ila ninaumwa mdau wenu, lakini kitendo walichokifanya haya, asante, pole kwa ugonjwa ndugu yangu Makene Selekwa, maoni yako pia nimeyaona. Asante kwa wale ambao pia mnatufuatilia, Eliapenda Claudi Baraka Rabani pia na wote ambao tupo live pale kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Endeleeni kuwa hapo hapo. Huu ni muda wa kibiashara zaidi, na kama ambavyo nilisema awali kwamba kwenye kibiashara zaidi leo pale Kariakoo ambapo tunaangazia sakata la wafanyabiashara machinga ambao hivi karibuni serikali imetoa taarifa kutoka pale Kariakoo kuhusu masuala ya machinga. Barabara kama zimeanza kufunga tena pale, upangaji wa vitu holela holela katika baadhi ya maeneo pale Kariakoo. Sasa kibiashara zaidi imetia kambi pale na imezungumza na wafanyabiashara, wametoa maoni yao, nini wanafikiri uwepo wao unakuwaje kero au utakuwaje, utafanyikaje uwe sio kero, tunafanyaje wa machinga wasiwe kero katika maeneo yetu, hususan pale Kariakoo na maeneo mengine yenye msongamano mkubwa wa biashara mfano Kariakoo. Kwa hiyo yote hayo yatajadiliwa kutokea pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara wako hapa kwa ajili ya kujadili hilo kwenye kibiashara zaidi. Kwa hiyo na wewe pia maoni yako tuandikie kwenye kile ambacho utakisikia kwenye kibiashara zaidi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu yuko hapa, John Lopokela kwenye kibiashara zaidi.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Habari za wakati huu, muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana bana ndani ya Kibiashara Zaidi. Ni utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kibiashara tukipita kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia ukipata nafasi nzuri ya kusikia maoni kutoka kwa wadau, lakini vile vile wananchi na hata wafanyabiashara wenyewe. Sasa nyakati fulani kulikuwa na baadhi ya malalamiko ama naweza kusema maoni kuhusiana na wamachinga vile vile hapa Kariakoo. Sasa hili mimi natamani nianze nalo na tuangalie kidogo, je, machinga ni kero Kariakoo? Kama mimi nilivyokuja leo nimekutana na ya kwangu. Mwingine vipi? Lakini inaaminika wakati mwingine wafanyabiashara bidhaa zao nyingi pia wanaungishwa na wamachinga. Bwana mwenyekiti, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa, makamu mwenyekiti Raha Square.
Ni makamu mwenyekiti wa kijiwe cha Raha Square. Naomba ukaribisho wako ndugu yangu, umesikia ambayo nimeliweka mezani. Karibu sana.
Asante sana, asante sana Mr. Lupokelo. Hili swala la machinga siwezi kulizungumza mimi. Hebu ngoja mkuu wa mkoa aende nalo. Nikizungumza naweza nikaharibu hali ya hewa.
Lakini nyinyi mnawategemea wale.
Sidhani kwa sababu tungekuwa tunawategemea usingepata hiyo kero uliyoipata. Wakati unaingia sokoni umesema mwenyewe kwamba umepata hadha kubwa sana. Kwa hiyo tungekuwa sisi ndio tunawahitaji, tungeweza tukatengeneza utaratibu wa wao kuwepo. Huwezi kuwa mtu mwenye akili timamu uka soko likawa la holela holela hivi. Kwa hiyo sisi hatuhusiki na wamachinga kabisa. Hawa wamachinga ni shughuli ya watu, ni chakula cha watu, ni mtaji wa watu. Kwa hiyo ndio maana sisi wenye akili tunakaa pembeni nalo.
Kweli. Mnaangalia hivi.
Tunawachia wenye mamlaka na wenye ulinzi mkubwa kama mkuu wa mkoa.
Hapo nakuelewa na wengine wanatusikiliza hapa. Bwana JB unasemaje ndugu yangu? Hebu twende hapo. Ni kero rafiki yangu?
Yaani hilo halina ubishi, ni kero, na hata rais aliwahi kuliona na akatoa tamko na akasema wamachinga waondolewe Kariakoo. Hiyo ni mamlaka kubwa ilizungumza, lakini mpaka leo hakuna kilichofanyika, na hata sisi wenyewe tunapata mashaka, inakuwaje rais na kauli ya rais inapuuzwa kwa kiwango kikubwa hivyo. Sasa hili jambo tumeacha mikononi mwa viongozi wa kiserikali, na inaonekana hili jambo limeshakuwa mfupa mgumu. Unajua, unapotengeneza jambo ujue na njia ya kulizawazisha likae sawa. Machinga wametengenezwa na serikali kwenye hii Kariakoo, na serikali ndio inapaswa kuwaondoa. Watatumia mbinu zipi kuwaondoa, sisi hatutaki kujua, lakini angalizo na tahadhari, Itafika mahali wafanyabiashara wakiona serikali imeshindwa kuwaondoa wamachinga kwenye maeneo ya maduka yao, wananchi watawaondoa wao.
Okay.
Jinsi gani watawaondoa sisi hatujui na sitaki kujua watawaondoaje, lakini uvumilivu huwa unafika mwisho. Unapofika mwisho, hatua zitachukuliwa ambazo ni stahiki. Rai yangu kwa serikali, waamue soko la Kariakoo liwe la kimataifa kama ambavyo wanavyosema, kama linavyotamkwa kwamba ni soko la kimataifa, basi wafike mahali waamue kufanya liwe soko la kimataifa kweli, kwa kusafisha njia, kwa kuweka public toilet, kwa kuweka sehemu za wageni kupumzikia.
Ndio.
Inawezekana kwa Kariakoo hii kama masoko mengine ya mataifa mengine yalivyo, na hapa inawezekana.
Yaani kwa mfano hapa kukawa kweupe hapa JB tu wa kweli. Kariakoo hii itaitwa Kariakoo hii ambayo inafanyika biashara ambazo tunaziona. Haiwezekani ikawa sehemu ya athari pia kama wakiondoshwa yani hivyo.
Yaani hapa kukiwa kweupe leo, mitaa yote ikawa meupe,
Kama mimi na gari yangu napita.
faida ni kubwa kwa Watanzania wote, faida ni kubwa kwa wageni, faida ni kubwa kwa serikali. Kwa sababu nasema kwa serikali kwanza, nianze na serikali. Ni kubwa kwa serikali kwa sababu leo mamlaka yoyote ya kiserikali ikitaka kuja kufanya operation Kariakoo haiwezi. Kwa hiyo humu kuna watu wanajificha humu humu, wanakwepa kodi nyingi na serikali inapoteza kodi nyingi, lakini walipaswa kuwa kwenye mfumo wa ulipaji wa kodi, na leo hawalipi kodi yoyote kwa sababu hakuna mamlaka inaweza kupita kuja kuwakagua. Watapita wapi? Hakuna mahali pa kupita. Lakini ni faida kwa wananchi kwa sababu mwananchi akitoka Tegeta leo au Mburahati anakuja na familia yake kuja kufanya shopping Kariakoo, atapita vizuri, atafanya shopping na ataondoka kwa amani na usalama. Leo hii mfanyabiashara anapomuuzia mteja, kuna wateja wengi wanaacha bidhaa kwenye ofisi zao. Yaani ananunua alafu anaacha, anamwambia nitakuja kuchukua kesho au kesho kutwa. Sasa yule mfanyabiashara mara nyingi huwa anasahau hata ofisi, hata duka aliloacha, kwa sababu hizi ghasia ni nyingi kwenye hili soko. Unashangaa mtu amepotea, mzigo umebaki dukani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, amesahau mahali alikoacha mzigo. Huyo mtu ni mgeni, amesahau kwa hizi ghasia. Hakuna mahali pa kupita kwenda kufuata ule mzigo wake. Kwa hiyo mimi niseme leo hii mitaa ikiwa meupe, kuna faida kubwa kwa wananchi, faida kubwa kwa serikali na faida kubwa kwa wafanyabiashara.
Nyeupe. Sawa, tumpe kama dangu bakataka, alafu najua hoja upingwa kwa hoja utafuata.
Kiukweli na mimi nichangie kidogo katika eneo la hao wenzetu wa machinga. Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi ambayo ameiona. Kiukweli sio kwamba hawa wenzetu hatuwapendi, isipokuwa tu kuna hawa katikati hawa. Hawa wengine hawana shida, hawa katikati hawa wameblock njia, hata wakati wa kupita inakuwa ni changamoto. Mimi nafikiri kwamba hili tatizo serikali yenyewe iliitengeneza, lakini nimeona kama kuna vitu viwili hapo. Kuna kamati ya siasa ya chama, alafu pia kuna serikali. Serikali yenyewe inataka kweli hapa mahali pawe peupe kabisa ili liwe soko la kimataifa, lakini kuna hiki chama hiki ambacho ni CCM chenyewe, mimi nilivyofikiria kwamba inawezekana kinasema kwamba bwana, hawa watu tukiwaondoa hatuwezi kupata kula. Lakini jamani, nani asiyoyaona mambo makubwa ya mama anayoyafanya? Kuna mtu asiyoyaona kweli jamani? Kwenye yale yale ambayo anayafanya, sisi tutampa kula kupitia yale.
Bwana, kama unang'ata alafu unapuliza hivi.
Hapana, mimi
Makofi unapigiwa. Basi
hapana, lazima tukubaliane kama tunataka kweli liwe soko la kimataifa, basi tuangalie zile changamoto ambazo zinasababisha kusiwepo na soko la kimataifa. Kwa hiyo zile kazi anazozifanya mama, asiogope kwamba labda eti kula zitapatikana. Zitapatikana. Zitapatikana kwa sababu tunamuona marehemu Magufuli, mheshimiwa, alifanya kazi, amekufa, lakini kuna kazi tunaziona kama bado anaishi. Ukiangalia flyover tunajua Magufuli bado amefanya nini? Anaishi, lakini hayupo, lakini yupo anaishi kupitia nini? Zile kazi alizozifanya. Kwa hiyo na mama pia kwa lile alilokuwa amelizungumza kule siku ile akasema hawa watu watafutiwe sehemu. Alisema kwa nia ya dhati kweli. Hiki chama kisimyumbishe mama kikatuchonganishe sisi huku.
Sawa bwana mtangazaji. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo.
Kwa ni hayo. Itafutwe namna.
Itafutwe namna serikali pale ilipoona pana tatizo basi isimamie pale. Nimeona mkuu wa mkoa anazungumza swala la hawa watu, basi asimamie hapo hapo, sio kila siku mama kaongea, Mheshimiwa Rais na yeye amekuja anazungumza, lakini utekelezaji unakuwa hamna.
Sawa.
Hatuwachukii, lakini watafutiwe sehemu rafiki na wenzetu, kwa sababu wana familia, wafanye kazi wapate maisha yao wao.
Sawa, asante sana. Sasa kiongozi wangu karibu, aka mjumbe.
Ndugu zangu, niwahakikisheni kwamba Tanzania na majiji matano. Katika haya majiji matano, jiji ambalo limekaa halijakaa vizuri, ambalo unaweza ukaenda ukatembea mji wote kwa dakika 15 ni mji wa Tanga. Lakini haya majiji mengine ukienda kwa mfano kama Dodoma, huwezi kutembea kwa dakika 15 ukalimaliza. Ukienda Mwanza na vile vile ukienda Arusha na Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji ambao una watu wengi. Lakini katika majiji katika dunia yenye watu wengi, Dar es Salaam ukiangalia haina watu wengi kama pale Mumbai.
India hiyo.
India kuna watu wengi sana, na sisi hapa tunaongelea wanaofanya biashara za barabarani. Lakini India unakuta kwamba asubuhi watu wanaanua virago, walikuwa wamelala karibu mitaa miwili mitatu. Maana yake ni nini? Mahali ambapo pana riski kuna kuwepo na watu wengi sana, na kila mmoja anaelekea hapo mahali. Mara ya mwisho ilivyoanzaga operation hapa, akiwepo mkuu wa mkoa ndugu yetu baba yetu mzee Yusuf Makamba, aliwaambia wenye maduka sisi tubanane hapa hapa, waende wapi?
Bana baba.
Na akafika mbali akasema kwamba yeye ndio baba yetu na mke wake ni mama yetu, kwa sababu tulivyotoka vijijini huko alisema tumeacha wazazi. Kwa hiyo yeye akasema kwamba yeye ndio mzazi, wewe ndio baba yetu, na mke wake akasema awe ni mama yetu, na tusibuguziwe na wala jamaa wasibuguziwe. Ninachokisema nini? Kwa wafanyabiashara wadogo hawa ambao ndio wengi waliokuwepo, walianza miaka ya 90 na mpaka leo wengi, kuna ambao ni matajiri sana na kuna wengine wanamiliki biashara kubwa. Na ukijaribu kutazama ili wazo la serikali ya Chama cha Mapinduzi wakati ule wa Mzee Mwinyi Ruksa limetembea mpaka leo awamu ya 6 kutoka awamu ya pili. Kwa sababu lazima ujue kwamba hichi chanzo cha hili tatizo lilianzia wapi, kama limeleta faida kwa nchi au limeleta hasara kwa nchi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kuanzia mwaka wa 90 alisema pangeni, acheni tu sehemu ya gari. Na sisi tulipokea hiyo fursa tukafanya biashara ndogo ndogo.
Na wewe wakati huo bado ni mfanyabiashara mdogo, yani machinga.
Mfanya biashara mdogo shule ya Uhuru pale tulikuwa tunaacha tu mtu kupita kidogo.
Wewe nzizo. Kanjia hivi.
Kidochu na kiduchu kabisa.
Kiduchu.
Lakini kwa wamachinga wa sasa sisi hatukuruhusiwa kufanya biashara kwa namna hii kwa amani kama ilivyo kwa sasa. Ilikuwa wakati fulani zinapita operation na
Okay. Wewe una taarifa unaipokea kwanza?
taarifa kwenye mjadala kama huu nafikiri hamna haja, kwa sababu ni kwamba yeye tumempokea sisi.
Kwenye mjadala huu anataka kuweka taarifa.
Kwa hiyo tunampa historia ya hawa watu, alafu kule mbele ndio alete hiyo taarifa, lakini mimi naweza nikamruhusu.
Haya, ngoja malizie alafu nitapokea taarifa yako JB.
Nilikuwa ninasema, nilikuwa ninampa historia chanzo cha hili wao wafanyabiashara wadogo wadogo ni kwamba watu kila serikali wakifanya ziara kwenye mji wa Dar es Salaam na majiji, walikuwa wanakuta wageni wenye asili ya Asia madukani. Wazawa walikuwa hawapo. Wote tulikuwa tunalima, wengine walikuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo sasa mzee Ruksa akaona hawa wafanyabiashara nitawavutaje na wao waje kushika haya masoko.
Ndio.
Ndio ilitokea sasa wamachinga wa miaka ile, na ndio hawa waliokuja kununua nyumba nyingi Kariakoo, na ndio hawa wafanyabiashara wakubwa wa leo. Na sasa kuna hawa wadogo ambao baadaye sisi tutaondoka huko madukani, hawa watachukua hizo nafasi. Ni nini maana yake? Ina maana hata kesho ikianza operation, kuna machinga leo miaka 10 ameshatengeneza mtaji. Hata kwenda kufanya biashara Vingunguti kuelekea Chanika atatafuta duka wapi? Hapa Kariakoo. Kwa hiyo ataanza kulipa kodi zote za serikali. Lakini chanzo cha kukua kwake, kuna mahali serikali iliachilia nini? Mpenyo.
Waliachia mwanya bwana, fanyeni tuondoke.
Huo mwanya. Na wale wanaouona ni kero, ina maana ni kwa sababu tu ya ugeni wao kwa mji na kutokutembea kwenye majiji yasiyo na kero. Kama tuna majiji matano katika nchi, kwa nini hao wafanyabiashara ambao wanaona hao watu ni kero wasiende kwenye hiyo miji ikiwepo Tanga, Arusha na Dodoma?
Sawa. Sawa.
Mimi ninachosema lile la mkuu wa mkoa kusema wa jumuiya wa machinga iwapange tena.
Wapishe. Wazungumze nao.
Wakati ule walivyoanza walipanga mpaka kwenye hichi kijiwe, tukaja nao tukaambiwa tukae nao na tuwazoee. Na kweli tumekaa nao vizuri, ukiangalia mitaa ya kwetu kuelekea madukani wamefungua. Lakini hawa wanaopanga katikati ya barabara ambapo hapapitiki, hao ndio mkuu wa mkoa amesema jumuiya wa machinga kwa kushirikiana na wafanyabiashara wakubwa wahakikishe hizi barabara zinafanyaje, zinapitika.
Ndio.
Yaani wasipange mpaka huku chini barabarani, zibaki meza tu.
Kwa hiyo wewe ni kero si kero?
Mimi sioni kama hawa jamaa ni kero, kwa sababu nimeona kama wameleta chachu ya biashara.
Haya.
Yaani wameamsha soko. Asubuhi kabla hamjafungua maduka wao wameshapanga kama wao walivyokuwa umekuja hapa, umeona jinsi ulivyopata shida.
Washamsha.
Umekuja mapema lakini ukakuta wadogo zetu washawahi mapema kabisa.
Kupita huko. Wae.
Wamemwaga mzigo, wana fight. Ili wasiwe wahalifu lazima tukamtuma kijana wetu huyo hapa, shemeji yetu, haraka haraka akakunasua pale, na walivyomuona kiongozi haraka wakakupisha.
Akaja yule bwana kuni Kwa hiyo tupokee hii taarifa.
Wakajua habari zitaharibika.
Tena hii taarifa inasemaje?
Mimi nakushukuru sana.
Bwana haya ndio mambo ya uhalisia kwa wafanyabiashara bwana. Taarifa zinatolewa hapa hapa. Mdau umefurahi sana. Vipi, mbona umefurahi? Mjadala wa moto. Karibu kwa taarifa.
Mimi taarifa yangu kwa huyu ndugu, japo amemaliza kuongea,
Huyu amemaliza.
lakini nitampa hii taarifa. Ametolea mfano wa mwaka 90 wakati wanapanga huko pembeni pembeni, na huyu kwanza hakuwa Kariakoo, alikuwa kule Lumumba kule Kitumbini huko. Na anasahau kwamba miaka ya 90 ndo kwanza nchi ilikuwa ina miaka 5 tangu mzee Ruksa amechukua nchi. Na anasahau kwamba nchi ya miaka 90 sio nchi ya mwaka huu tunapozungumza 2025. Ni miaka mingi imepita, kuna maendeleo mengi yamekuja na kuna miundombinu mingi imefanyika. Hatuwezi kuishi maisha ya miaka 90 leo kwa sababu tu kulikuwa kuna upenyo wa mtu kupanga mzigo wake barabarani au kuweka kazi barabarani. Pale ndo nchi kila mtu alikuwa anahangaika kutafuta uchumi, kujitafuta.
Anajitafuta.
Lakini leo nchi yetu imeendelea, iko mahali pa juu.
Sawa. Sawa.
Na leo akija waziri mkuu hapa anasema hili soko ni soko la kimataifa. Kama ni soko la kimataifa, kwa nini lisifanywe kuwa la kimataifa? Miaka ile ya 90 hakuna waziri angeweza kusimama au kiongozi akasema Kariakoo ni soko la kimataifa. Hakuna. Lakini leo viongozi wote wanakiri kwamba Kariakoo ni soko la kimataifa.
Sawa.
Sasa rai yangu lifanywe kuwa soko la kimataifa kama ambavyo tunazungumza leo.
Sawa. Haya, huu upande anataka pia mic. Bwana, taarifa unaipokea uipokei? Nakushikia.
Kwa hiyo mheshimiwa, ni kwamba
Ngoja kwanza, taarifa unaipokea uipokei?
taarifa hiyo siipokei kwa sababu pale msumari ulipoingilia ni hapo hapo msumari unafanyaje?
Unatoka hapo.
Unatokea pale pale. Sasa huyu anachotueleza ni kwamba msumari uliingia, sasa anataka ukatokea upande wa pili, hiyo haiwezekani.
Wewe unataka msumari utoke hapo hapo.
Pale pale.
Lakini umemuelewa lakini.
Sijamuelewa kwa sababu vitu alivyoongea vingi ni vitu ambavyo amevimerudia rudia.
Haya, haya. Ndugu yangu unasemaje?
Nipende tu kusema ndugu mwandishi wa Tanzania, tumeendelea. Hivi hawa watu hawa mnawakataa hawa, mnasema hawa hatuwataki, tunawabagua, mtawapeleka wapi?
Mama pembeni anatikisa kichwa anataka kukupa pointi.
Mama Samia
Pokea taarifa yake kwanza.
alisema kwamba muwapange vizuri kwa utaratibu. Muwapange kwa utaratibu. Lakini mkisema kwamba waondoke, hapana.
Sasa mzee wa mwalimu, kwako wewe ni kero.
Kila mtu ana haki ya kula keki ya nchi yake na kuishi. Wanamaliza chuo kikuu kila siku, utawapa ajira gani? Serikali haina ajira. Wizara zina ajira za kuajiri wao vijana, watawapeleka wapi?
Kwa hiyo tubanane humu humu.
Tule huku huku. Unataka waende nchi gani?
Tubanane.
Waende Kampala wakawa machinga kule? Hii ni nchi yetu sote.
Sawa, pokea.
Kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake.
Kuna.
Ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni wajomba zetu. Ndugu mwandishi, ni watoto wetu, ni wajomba zetu, ni ndugu zetu. Hakuna mtu ametoka nje, sio wa China hawa. Ni wa Tanzania. Utawaondoa upeleke kwa wapi? Njia utawapeleka njia ya ahadi.
Sawa. Kwa hiyo tunamalizia wapi hapo?
Kwa hiyo ninachoomba tu njia sifunguke basi.
Njia?
Ifunguke, utaratibu uwepo. Utaratibu uwepo, wao wanaweka katikati.
Kuna swali. Mzee mwalimu, pokea swali ili uendelee. Hii
Swali langu kwako wewe unajiita mzee wa mwalimu.
Ndio.
Unajua wewe unajipiga shavu hili alafu unajipoza shavu hili.
Wasema wewe.
Wewe unasema keki ya taifa tule wote tubanane humu humu.
Na hapo hapo unasema rai yako njia zifunguke. Hizo njia zinafungukaje? Wewe uko upande upi? Unataka hizo njia zifunguke kwa kutengenezwa njia nyingine huko angani? Hebu tueleweshe zifungukeje? Na umeulizwa swali na mwandishi, hii unaiona ni kero kwako au si kero? Tuambie. Na utuambie pia we biashara yako iko wapi ili tuchunguze kama ni kero au sio kero.
Bwana, na ngoja kabla hujajibu.
Iko raha hapa. Iko raha.
Bwana, hii ni kibiashara zaidi. Unapigwa swali unajibu, ukiweza jibu, usipoweza sema bwana siwezi. Tunaendelea na mambo mengine. Mzee wa mwalimu karibu.
Ndugu mwandishi wa habari, kuna hao wanaweka meza zao huku na upande huu. Lakini hawa wakae. Lakini hawa wanakaa katikati kabisa ya njia. Kwa sababu hao ni wamachinga hao hapa. Lakini hawa katikati waache na wapita mguu nao wapite kwa raha.
Sawa.
Lakini wawekewe utaratibu, watafutiwe maeneo, watafutiwe maeneo.
Sawa. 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 Sawa.
Sababu ni keki ya nchi tule wote.
Hatushindani, ni hoja na tunayazungumza. Ndio maana halisi ya kujadiliana. Lakini mwisho wa siku tutatoka na jambo moja, lakini tunaheshimu nini ambacho kimezungumzwa. Karibu sana Madam Juliana.
Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa wazo lake lilowaza kwa upande mwingine, ila kwa upande mwingine ni kwamba hawa watu wao ndio wamewaweka hapa Kariakoo, sio sisi wa kuwajadili. Lakini anaposema kwamba labda waondoke, sawa. Angesema kwanza, jamani, mnapaona pale, waende mahali pale. Tunataka pale na sehemu kwamba wanakwenda mahali pale. Kwa mfano mtaa kwetu Raha hivi, kwa mpango anaopanga hivi sio kero kama hakuna katikati hapa. Ila kuna mitaa mingine utakuta kuna meza ile na ile na nyingine tatu na humu katikati. Kwa hiyo swala ni kwamba tunaposema waondoke hapa, wataondoka ndio, lakini tuwawekee sehemu ambapo hata sisi wenyewe tunakuwa na tamaa kwenda pale. Na lingine ni kutoa kwenye ile mstari kwamba sisi tunategemea, yani wafanyabiashara wanategemea wamachinga. Hawa ni watu wazima, wamekomaa, wanaagiza China moja kwa moja. Sema ule ukweli.
Kwa hiyo sio kwamba kweli wanawategemea nyie au nyinyi mnawategemea wale.
Hapana. Siku hizi ni online. Hapana, mtandaoni kila mtu anaagiza kivyake, wana mizigo yao. Na kuna wengine pia umri ni kama kwangu. Toka niko msichana mdogo na duka pale, yeye ni machinga bado. Watoto wake machinga. Tufike sehemu wakubwa tuondoke. Tuachie wadogo dogo wale. Umenielewa? Kwa swala ni kwamba kama wataondolewa sasa wanapelekwa wapi? Ianze kwanza mapeleko. Jamani ni pale waende pale, hawatakataa kwenda. Kwa naomba ndugu yangu Chalamila mkuu wa mkoa, jaribu kuliangalia sasa hivi kwa haraka nafasi tunajenga wapi? Tulisema Jangwani. Jangwani imejaa maji mpaka leo fwa, tunapeleka wapi? Tufanye haraka kwanza ujenzi, kama ni kesho, ni muda kila muda mfupi tu. Hawa ni mameza wanakaa. Jangwani pashughulikiwe kwa haraka, pawe na vyoo, pawe na polisi, pawe na kituo cha basi. Kila mtu atakwenda Kariakoo. Hata tunakwenda sisi China tunaona kuna Kariakoo, kuna nini, kuna chambu chambu na kuna maduka yapo. Kariakoo ndogo, Kariakoo next itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa mimi ushauri ni kwamba kama wanaondoa watuambie wanapeleka wapi. Maana pia kuna watoto wetu huko ndani. Lazima waondoke. Hiyo wanakwenda wapi? Hiyo ndio.
Bwana, niliona mikono mingi sana huku inanyooshwa wakati mzee wa mwalimu anachangia, na nilichokiona kwamba wadau, bwana mwenyekiti, naomba tuwapelekee. Tuanze na mzee wangu, mzee Prosper.
Niseme kitu kimoja kwamba hata kama ni nyumbani kwako, katika nyumba yako ni lazima uipange vizuri. Mtu hawezi akaja kwako akasema nyumba ya Bwana Juma, nimeenda nyumba ile iko vizuri. Si kwamba iko vizuri kwa kuta zake, iko vizuri kwa bati zake nini na nini. Ni pamoja na namna ambavyo pale nyumbani pamepangiliwa. Kwa hiyo kitu kikikaa hovyo hovyo ndipo inakuwa ni uharibifu. Sasa tunapoenda kwenda kusema soko hili la Kariakoo ni soko la kimataifa, hali mtu yeyote aidha ni kiongozi au hata hawa wao wafanyabiashara wanaotoka mataifa mengine, kwa hali hii saa ingine ndio maana unaona wanavaa vimikoba vyao vya fedha wanavishikilia hapa, wakifikiri labda movement hii ni namna gani. Wakati mwingine hata mbeba mizigo anashindwa kupita kwa sababu ya hii jamu ya njiani alobeba mizigo. Hivi virukuu vyenyewe vinapata shida sana kupita.
Swala hili la kusema kwamba viongozi wametoa matamko kuhusu sijui wa machinga kuhusu nini, ndugu mtangazaji, hili jambo hata serikali wenyewe wanayumba katika kulitekeleza kikamilifu kupitia hao wadau wenyewe wanaolalamikia kwamba machinga kwao ni kero. Sawa. Kwa sababu hivi sasa unavyoona serikali haijui ikamate jambo lipi. Sawa, kwa sababu kwanza kuna masuala ya sijui kuwaondoa Wachina. Nisikie kiongozi eh? Alafu pili kuna masuala sijui ya machinga. Umesema vizuri eh? Sasa lakini unaangalia watu wote wenye akili duniani wanaangalia athari za namna mbili.
Kuna athari moja na athari ya pili. Swala la kusema kwamba viongozi wanatoa matamko sijui nini hawafanyii kazi sijui nini, viongozi wanaangalia athari, sio kwamba serikali haina uwezo wa kuwaondoa hawa. Alafu ndugu mtangazaji, hili swala la machinga, baadhi ya wenye maduka hawa wamelipokea kwa namna tatu tofauti. Kuna watu wanalizungumza kweli kero wa machinga ni kweli kero kwamba wanaziba maduka yao, kweli kero kutoka moyoni.
Hiyo na mimi nakubaliana nao.
Na kuna watu wanazungumza wanaziba njia, ni kweli kero kuziba njia. Lakini watu watatu wanazungumza si kwa ajili ya kero ya kuziba duka wala kuziba njia, kwa ajili ya wivu tu kwamba chinga yeye alipi fremu. Kwa hiyo yeye mwenye duka anachoamini yeye kwamba hii fremu ambayo mimi nalipa milioni 3 kwa mwezi, chinga alipi, maana anaamini chinga atapata fedha milioni 3, mimi nakosa. Kwa hiyo wengine wako ni wivu tu kiongozi. La leo mimi sina la kusema, na ndio maana serikali ina haja.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Na lingine mheshimiwa, msitake tuseme mnaoyapenda na ambao msiyapenda lazima muyapokee.
Bwana, bila shaka tumekubaliana. Tumekubaliana tuifunge hii, tumekubaliana. Kweli kuna watu wanapata shida, lakini wako wengine ni raha kwao. Jambo zuri kwa sababu akija hapa anafanya biashara, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi bana tunaamini kwa wenye mamlaka, tunaamini kwa kauli ambazo mmezitoa, tunaamini katika kuyajenga, na ikiwapendeza mkae chini kulitazama vizuri swala hili.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Ikiwa pale Kariakoo, najua pia umeifuatilia vizuri sana kutokea kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Sisi tupo hapa, tuandikie pia kwa maoni yale ambayo umeyasikia kupitia hapo kwenye Kibiashara Zaidi, wakizungumza kuhusu wamachinga, namna gani wanaweza wasiwe kero ama wakawa kero Kariakoo na maeneo mengine ambayo yana msongamano wa biashara nyingi, kwa mfano wa soko la Kariakoo. Tuandikie maoni yako, tutakuja kupita pita nayo pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona wengi ambao mmetuandikia pia kupitia hapo. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi, dakika ni 40 baada ya saa 2 kamili. Muda mchache ujao pia itakuwa tunaungana na watu wa michezo, dondoo za michezo kwa ajili ya kufahamu nini hasa ambacho kimejiri kwenye michezo, si ndio? Tuandikie huko pia maoni yako, takuja kuyasoma kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Namba yetu ni 0683 80 29 66. Mimi naitwa Exaudi Mtei, tunarudi hapa kwa ajili ya kibiashara zaidi, kwa ajili ya dondoo za michezo.
Hapo hapo tunalipa bill dakika 0 tu.
90.5 EastAfricaRadio Tabora.
Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
We got the DJs.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.